Ikiwa watu wanakuja kwetu, hili tulizingatie. Na kuna mengi ambayo inawezekana katika eneo letu yakawa yana uhusiano na utalii wa Kiislamu. Ikiwa yapo, hasa wazee wanayajua, ni vyema nayo tukayaweka vizuri ili tukayaambatanisha na dini yetu, kwa sababu watu wanakuja kutizama bahari, fukwe, lakini vile vile kuna sehemu ambazo kama tunavyokwenda Maka na Madina tunaweza tukatumia ili watu tukawafundisha, kwa sababu tunaamini kwamba tuna mengi ambayo watu wanaweza wakaja wakajifunza. Hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu na tunatakiwa tuitekeleze kama tunavyotakikana kutekeleza ibada nyingine. Na maimamu ndio wenye membari. Membari ni ya Mtume, na Mtume ndiye aliyeamrisha watu wakahiji, na Mtume ndiye aliyeeleza hija. Mtume katika kuhiji kwake mara nyingi alikuwa akiwaambia watu khudhu anni manasikakum. Kwa hivyo bado hija yake nyingi alifanya kakaa juu ya ngamia watu wamuone. Kwa hivyo alikuwa akitumia membari ambayo mnayo nyinyi.
UTAHIZA. UTAHIZA ni chombo ambacho kinawasiliana kwa ukaribu zaidi na Wakfu na Mali Amana. Tumefahamiana? Wakfu na Mali Amana yeye ndiyo mama wa ibada ya hija kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Lakini kwa majukumu waliokuwa nayo Wakfu na Mali Amana wakaishusha chini kwenye taasisi ya UTAHIZA, ambazo hizi taasisi zote zinazopeleka hija Zanzibar ndizo zinaifomu hii UTAHIZA Company. UTAHIZA imeanzishwa mwaka 2016 kama ni NGO, ni taasisi ambayo si ya kiserikali. Na baadaye kufika mwaka 2018 ikabadilika ikawa ni UTAHIZA Company. Lengo kubwa la UTAHIZA ni kuweza kuzivikusanya taasisi zote za hija ili kuweza kuhakikisha mahujaji wetu wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla wanafanya hija iliyo sahihi na iliyokuwa na gharama nafuu kwa kila hujaji ambaye anakwenda, na huduma zote ambazo zinatakiwa zitokelewa ili kuviangalia viwango vyake vinastahiki kwa mujibu wa kiwango chako wewe hujaji ulichokilipa, umepata huduma sahihi.
Na Mungu akasema tena katika Suratul Baqara aya 196, wa atimul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min alhajj wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fafidyatun min siyami aw sadaqati aw nusuk ila akhir alaya. Mwanzo asema kamilisheni ibada ya hija na umra. Kumbe ukienda zako tunataja hija tu ndio kichwa, kuna na ndani yake umra, na vyote hivi vinatekelezwa simultaneously as a parallel line, sambamba. Ukifanya hija na umra, utaitanguliza umra, utafanya hija. Hayo ni katika mambo ya fiki ya hija. Utakapokwenda huko utaelezwa wewe utakuwa na utaratibu gani, tamattu au qiran au ifrad. Hayo tena wakati huo ushajiandikisha, watakutambulisha wale mmoja katika taasisi hizi jinsi gani ya utekelezaji wake. Lakini is compulsory, ni lazima kwa kila mmoja katika sisi, umri atakaokuwa anaishi basi aende zake huko, na huo ndio umuhimu wa ibada hii.
Dini hii inaendeshwa na maskini, matajiri kabisa. Sisemi hawafanyi dini, sisemi, lakini tegemeo la dini kusimamisha ni wale waliokuwa wa chini. Asili yake iko hivyo, na ndio awali ilipokuja kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, akaambiwa waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum, waite watu katika hija, watakujia watu kwa miguu au kwa ngamia. Kwanza imetajwa kwa miguu, wengine hata ngamia walikuwa hawana. Yatuka rijalan, rijala hapa ni hali, watakuja hali ya kwenda kwa miguu, watatoka huko. Wa ala kulli dhamirin, hii ni kipando tena, na kila njia ya kipando ano farasi, ano ngamia, lakini wengi watakuja kwa miguu kwa sababu hata uwezo wa kupanda watakuwa hawana.
Kwanza nichukue fursa kwa niaba ya nimshukuru kwanza mgeni rasmi kwa niaba ya mkuu wa mkoa alikuwepo, na vile vile tunashukuru uongozi wa msikiti. Tunashukuru sana kwa jitihada zenu na ushirikiano mliokuwa mmetupa, na tunaomba msituchoke. Hizi shughuli zitakuwa zinakwenda kama alivyosema Sheikh wangu Sheikh Swedi na Sheikh Maalim Khamis kwamba sasa ndio safari inaanza na tuko chini ya wazee kwamba inataka tupite sasa. Inawezekana nikaja kila Ijumaa, haya mabango mbona anakuja msiachoke, simeweka watu kila wilaya, kimkoa, tutakuwa na pengine makongamano ya kina mama, tutakuja kutumia nyumba zote za Mwenyezi Mungu za ibada kuja kutekeleza, lakini lengo ni kufikisha ujumbe kama alivyosema mashekhe wetu kwamba sisi tutakuja kuulizwa kwa tunasema sisi